Kinachopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Usidanganyike. Ngoja nikupe siri moja. Kwani hujawahi kuona wengine? Kilichopatikana kwa rushwa, my friend, usichoke kwa sababu kitalindwa na nini? Na mara nyingi na siku hizi, si unajua ustaarabu ni siku hizi ndio ni unafiki wameita ustaarabu, eh? Yaani hata rushwa haiti rushwa, siku hizi imebadilika kidogo. Ni asante, ni ukarimu. Mzee, una hata ukarimu kidogo. Wewe ukarimu gani mtumishi? Una hata ukarimu. Kisa tu amekuwa connector wako mjini. Kwani wakati wa Yoshua Mungu anampa maelekezo, hakuwepo wazee wenye, hawakuwepo. Sisemi tusiwashauri watu, ni muhimu kwa sababu Mungu sema na watu. Lakini mara nyingi unaposhauriwa, nenda magoti, kaulize, kajihakikisha hiyo sauti iliyokushauri imetokana na Baba. Niliwahi kufuatwa na wazee. Ah, kijana, umri umeenda. Wanakufuata na kwambia binti huyu hapa, binti mwenyewe kaulize miaka yake. Sasa nikajipima nikasema kweli wamenishauri. Yaani mimi na miaka 31. Yeye ndo anagonga 40. Ni binti kweli yule kweli? Just imagine unaingia kwenye mkenge. Wewe unasema ni shoga yako. Anakushauri ukitaka kumshika mume kaa hivi. Wewe yeye ndo amekupa huyo mume. Kamuulize yeye ameshikaje wa kwake. Unafanya masia. Wanaweza kukwambia umri umeenda uolewe binti yangu, lakini je, ni kweli ndio umkubali kila ili mradi anapumua? Yaani kweli hata kama umri unaenda, nyewe mabinti kweli? Ah, haiwezekani. Kweli ndio hivyo mkubali kisa tu yani umri unaenda kweli nagonga, yani unaonaga ule mshale, kwa sababu najuaga kwa mabinti kuna nyakati tatu. Nyakati tatu. Kuna nyakati ya kutafuta type yako, ni sawa, ule wakati huwa hautaki hata salamu njiani. Ni binti yangu, hiyo wala sio makosa yako. Iko ni mfumo dunia nzima. Ni mfumo dunia nzima. Waliookoka na ambao hawajaokoka wako hivyo hivyo. Ni nyakati wa kutafuta type yako, lakini wakati mwingine ni wakati ule, wakati wa katikati ya. Ni wakati wa kuangalia anayejiheshimu. Awe na heshima, mcha Mungu na nini. Yaani hapo sasa umeshaanza kwa mlokole kweli kweli. Awe na heshima na mheshimu Mungu kwanza, mpenda ibada na nini, sawa. Lakini kuna wakati unamwambia mzee, yani wala hata mali sio shida, tutatafuta wote. Unalala chini. Huwezi kufanikiwa bila wa pembeni yako. Kwa hiyo tukija tusukume tu maisha, maisha yatakubali huko mbele. Huo ni wakati ambao sasa imegonga ile alamu nyekundu. Mara nyingi hiyo alamu nyekundu, ushauri mwingi ndio unaokupoteza. Unaanza kusikia, na sisi wachungaji tunakwambia binti we, mbona uolewi? Unasema baba hata siwaoni. Ni kweli huwaoni? Ah, sio kwamba huwaoni. We semaga tu, ukimwambia mtu we, hata ukiulizwa mbona huoi, we waambie tu bado nasikia sauti ya Mungu. Wewe unahangaika nini? Mbona huolewi binti? Mwambie kuna sauti ya Mungu naisubiri mahali. Kuna madhabahu lazima itamke kwanza. Kama wewe mbona huajiriwi? Hujaajiriwa mpaka leo, nawaambia kuna sauti naisikilizia mahali. Kwa sababu hiyo sauti